Mjini Kisumu, maandamano hayo ya muungano wa NASA yaling'oa nanga mwendo wa saa 4 asubuhi. Wafuasi wa NASA waliandamana kuanzia mtaani Kondele chini ya uongozi wa gavana Anyang' Nyong'o na makamu wake Matthew Owili. Hapa ujumbe ulikuwa ule ule wa kususia uchaguzi wa tarehe 26 na kushinikiza marekebisho katika tume ya IEBC. Maandamano hayo yaliyoonekana kuwa ya amani, hata hivyo yalififia saa 8 mchana. Lakini kuna wale ambao lazima waache alama zao. Hapa walionekana kurusha mawe katika kituo cha polisi cha eneo la Kondele. Mambo yalikuwa sawa na haya mjini Migori, huku gavana wa eneo hilo Okoth Obado na mwenzake wa Homa Bay Cyprian Awiti wakiapa kusambaratisha shughuli ya uchaguzi katika maeneo yao.
There can be no election without Raila Amolo Odinga. The reason for declaration of tomorrow Wednesday as a holiday, we know, is not to help Kenyans to prepare for Uhuru's birthday. It is to stop any Kenyan, including Chebukati, from going to court to seek extension of time so that elections can be extended.
The Constitution allows us to carry on with our peaceful demonstrations. Let those demonstrations continue.
Viongozi hao walikuwa mstari wa mbele katika maandamano yaliyowaleta pamoja wafuasi wa muungano wa NASA kutoka kaunti hizo mbili. Na hapa jijini, shughuli katika sehemu nyingi za katikati mwa jiji ziliendelea pasi wasiwasi wowote hii leo. Utulivu huo ulitamalaki kwa zaidi ya saa 6 hivi, huku walinda usalama wakipiga doria kuhakikisha usalama unadumishwa. Jaribio la baadhi ya viongozi wa NASA kuongoza msafara wa magari katikati mwa jiji mwendo wa saa 7 hivi likatibuliwa.
We, twende twende hivyo, twende hivyo. Twende bana.
Twende, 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 twende.
Ikawa ni patashika na kila mmoja akachana mbuga. Baada ya hayo utulivu ulirejea na shughuli za kawaida kuendelea. Viongozi wa NASA hata hivyo wameshikilia kuwa maandamano haya yataendelea. NASA imeshikilia msimamo wake wa kususia uchaguzi wa tarehe 26 na badala yake kuandaa maandamano ya aina yake katika sehemu tofauti ambazo ni ngome yao. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.